Takriban wananchi 115 eneo la Msumi katika wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam wamechanga zaidi ya shilingi milioni 5.5 ili kuendelea kutatua kero ya daraja iliyodumu karibia miaka miwili kwa sasa. Pamoja na kuchanga huko, lakini watumiaji wa daraja hilo wanahofia kwamba hiyo ni suluhu ya muda mfupi, haswa mvua zitakaponyesha, huku wakililia serikali wajengee daraja la kudumu.
Daraja lilikuwa halipitiki, watu wanapaki hapa kila siku wanatoa shilingi 2000 kwa siku, yaani ikipaki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukisema wewe lazima mpaka usiku unatoa 4000. Sasa gharama ukipiga hesabu 4000 kila siku kwa mwezi ni 120,000. Umeona, wakaona bora jiorganize hapo watengeneze angalau kidogo iwa support hata kwa siku mbili tatu mpaka hapo serikali watapokuja kutengeneza.
Swala la kudumu daraja hili sidhani kama inaweza ikatusaidia kwa sasa hivi, kwa sababu hamna mvua. Lakini kama kuna mvua ikinyesha hapa, mi wasiwasi wangu ni mmoja tu. Kama hilo zege hilo walitochimbwa likaondoka, sidhani, simeelewa. Ila kama kuna mvua kubwa ikinyesha kubwa haitotusaidia chochote. Ila kwa mvua ya kawaida itatusaidia, tutapita.
Kwa sababu ukiangalia ili daraja ni daraja ambalo linaunganisha wilaya mbili. Kwa maana kwamba wako wakazi wa wilaya ya Ubungo, sawa, ambao wanafanya kazi katika wilaya ya pili, sawa, ambao wanategemea sana kivuko hichi. Sasa kwa namna hii niseme tu kwamba serikali tuangalie kwa mapana ili wafanye kila iwezekanavyo waweze kutusuluhishia katika ili tatizo letu ambalo tunalo hapa saizi kuhusiana na ili daraja letu.
Tuendelee na kurasa. Wananchi wilayani Kalambo mkoani Rukwa wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika vituo vya kutolea elimu ya sheria ili kujenga uelewa dhidi ya masuala ya sheria na haki zao. Wito huo umetolewa na mgeni rasmi ambaye pia ni katibu tawala wilaya ya Kalambo, Selvin Ndumbaro, katika ufunguzi wa wiki ya sheria iliyofanyika wilayani humo, huku wananchi wakionyesha utayari kupata elimu hiyo ili kujilinda dhidi ya dhuluma pamoja na udanganyifu.
Kusingekuwa na sheria, manake kila mtu angeishi kadiri yeye anavyotaka. Lakini tunajua uwepo wa sheria pamoja na adhabu zake pale unapokiuka ndizo ambazo zinatushepu ili tuweze kuishi katika maisha yale ambayo yanatakiwa. Ni wasihi wananchi wote wa Kalambo na hasa wa hapa Santa Maria kwa kata zetu zote mbili, tujitokeze kwa wingi kwenye hizi shughuli au kwenye zile shughuli zitakazofanywa na wataalamu wetu wa sheria watakapopita kwenye maeneo yetu.
Mimi nadhani hii ni nzuri sana kuna nini kuzitambua na iwe mwendelezo kwa kila muda, iwe inafanyika mara kwa mara ili kila mwananchi ajue sheria ipoje.
Endapo watu watapata elimu ya kutosha, wataishi kwa sheria, migogoro mingine mingine haitatokea kwa sababu mtu anaishi kwa haki. Kuliko leo mtu anaishi hajui aende wapi akafanye nini. Tatizo la mahakamani anaenda polisi, tatizo la polisi anaenda kwa mwenyekiti wa kijiji.
Tarajia kuwa na shule, kutembelea shule za msingi 14, shule za sekondari 5, kijiji kimoja ambacho ni Mbuza na kata kwenda kutoa elimu katika kata ya Mkali, lakini tutaweza kwenda kutembelea wanafunzi wa uhitaji maalum katika shule ya sekondari Msanzi.
Tumalizie kurasa kwa hili. Ahadi za ujenzi wa barabara inayotoka Mbezi kuja Msumi Center hapa mkoani Dar es Salaam zimewachosha wananchi, kwani wamekuwa wakiahidiwa miaka na miaka lakini hakuna utekelezaji. Wakizungumza na EATV, wananchi wao wamesema kuwa kuna kipindi waliletewa wakandarasi wa Kichina kuaminishwa ujenzi wa barabara hiyo, lakini hakuna kilichojiri, huku wakiendelea kuteseka.
Aise, barabara yetu ina changamoto kubwa sana. Yaani changamoto, alafu wamekuwa na ahadi zisizotimia kila siku ya Mungu. Kwa sababu walianza toka miaka miwili iliyopita kwamba inapita lami, inapita lami, na viongozi kadhaa walishakuja hapa, wamekuja kukagua na maeneo ya kuweka magreda yao hapa, lakini mpaka leo hatujawaona. Barabara kama mlivyopita mmeona wenyewe, shimo shimo kama zote. Kwa hiyo usafiri umekuwa wa shida. Ukienda Mbezi pale unakuta watu wameweka foleni. Changamoto ni barabara, magari hamna.
Unaona? Kodi tunalipa. Eh? Basi hata kama wamechelewa kuja kutengeneza barabara, watukwangulie basi, wapitishe hata greda, nani greda. Waweke greda basi watukwangulie. Mwaka huu tuliahidiwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza umekatika. Mwezi wa pili ndio tunaingia huu. Sasa sijui inakuwaje rafiki yangu, sijui mpaka Yesu arudi, sijui.
Ukiangalia, ukichukua gari yako unaenda Mbezi, unaenda kwa kweli unafika paka kiuno kinauma kwa sababu ya ubovu wa barabara. Na serikali tukiangalia wanatoa ahadi, Na hadi hatuzioni. Mwisho wa siku tunaamulia sisi kama jamii tunaiona kawaida, lakini uongo sio mzuri. Lakini kama jamii, serikali itafanya ukanda wake na tukapata barabara lami kidogo, na sisi kama jamii tutaona serikali inafanya nguvu yake ya kazi.